Ifike time tupeane pole tu wanangu, kwa sababu mi najua tunachanganywa sana. Kuna picha ambayo imepostiwa naweza nikasema na Mama Dangote mwenyewe, halafu alikuwa amemposti bibie Zarina Hassani. Maneno ambayo ameandika pale down yamekuja na maswali mengi sana, lakini pia kama gossip, gossipers gossip, tutajitahidi kidogo kukupa reality kidogo ama picha halisi ya kitu ambacho kimekuwa kinazungumziwa na mama yake Diamond Platnumz, kwa sababu kumekuwa na kuchanganywa sana. Unajua watu wanajiuliza bwana, hivi itakuwaje? Au ndo mkwe Zari tunafichwa fichwa tu, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Na inakuwaje pia kama Diamond Platnumz atakuwa ameamua kuwa na mahusiano ya siri pamoja kati yake yeye pamoja na Zarina Hassani pamoja na familia yake, kwa sababu Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema wamejifunza vitu vingi sana kwenye mahusiano ya wazi, yani open relationship, kidogo wamejifunza vitu vingi sana. So kuna kila sababu ya yeye pia kuwa na private relationship kwenye hizi mambo ambazo zimekuwa zinaendelea. Ndio maana kumekuwa na caption nyingi sana. Mama yake na Diamond Platnumz amefunguka ya kwake ya moyoni, and ndatamani pia kuona unadropisha comment yako hapo down. Now watu kama kina Sakina naishi na comment zenu vizuri kabisa. Tuendelee kufanya hivyo tafadhalini jamani, kwa sababu familia ya Gossip kama Gossip siku zote imezidi kuwa vizuri. Pia kama wewe ukiwa mmoja wanafamilia ambao tunategemea kuunda familia yetu mpya ambayo inafahamika kama GOSSIP, pia hakikisha pia una subscribe hapo down na usisahau kutano notification kengele. Hiyo ndo kiingilio chako mwanangu town hii hapa, yani unaenda mjini kirahisi kabisa ukiwa umetano notification kengele, lakini pia ukiwa umesubscribe ndo kabisa unakuwa karibu na chama la wana. So moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuleta gumzo kunako social networks zote ambazo unazifahamu wewe, na nikukumbushe pia kama unapita Instagram pale hivyo hivyo andika GZNOSSS ambazo ni mbili, lakini pia I and P, hivyo ndo tunafahamika. Twitter kama kawaida, Facebook pia usisahau tunaishi hivyo. So kwenye hizi mitandao zote kama ukipita utaona kumekuwa maswali mengi sana ambayo yanaulizwa bibi yake na Tiffah, lakini pia mkwe wa Zari mwenyewe mama yake na Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza, mama unatuchanganya ile mbaya, alafu pia Chibu kimya, tutawezana kweli? Baada ya mama yake na Diamond Platnumz sasa kuandika haya maneno, ni mafupi ile mbaya, lakini ni maneno ambayo yana make sense kinoma noma. Nafikiri ndio maana amedropisha sana, maswali yamekuwa mengi sana baada ya bibie mwenyewe kuandika alichokiandika. Kiukweli yana make sense kiubinadamu, ukiamua kufikiria vizuri unakuwa na maswali mengi sana. Sasa ngoja kama gossip hapa tukupe kitu ambacho maybe unaweza ukakielewa vizuri kupitia peji zote za ndugu zake Diamond Platnumz, yani ukianza na Uncle Shamte mwenyewe, ukija na RJ the DJ, ukija na mashemeji sasa, alafu ukija na kina Lokole ambao ni machawa wanajiitaga wenyewe, utaona mara nyingi wanavyomsifia Zari. Utaona juzi kati before nakumbuka RJ pia alivyomsifia Zari. Utakumbuka Uncle Shamte pia alivyokuwa anamsifia pia Zari, anaandika mkwe hakuna na nini na nini. Sasa pia mama yake mwenyewe na Platnumz amekuja na la kwake ameandika hakuna mwingine zaidi yako. Yani hiyo kidogo naona imewapa watu maswali mengi sana. Watu wanajiuliza kwamba sasa kama hakuna mwingine hapa kuna nini kinaendelea? Mbona kama tunafichana? Yani mama yake mwenyewe Diamond Platnumz ambaye kwenye kurasa yake anafahamika kama Mama Dangote. So if you wanna prove this, unapita hapo na utakutana nayo. Ameandika hakuna mwingine na ameposti picha ya Zari. Sasa tupunguze maswali kwa sababu mnajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini ameandika hivi? Anamaanisha nini? Maana ya kuandika hakuna mwingine, kwanza ufahamu tu kwamba Zari ndo mwanamke ambaye amemzalia Diamond Platnumz watoto wengi pia, wawili. So huo ni wingi, ukisema mmoja ndo mmoja, so watoto wengi kwa maana ya watoto wawili, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye ana upendo sana na familia ya Diamond Platnumz. Yani akija Bongo pia unaona lile vibe, lakini pia kwenye mitikasi hapa na pale unaona zile vibe, lakini pia kwenye michongo mingine tu ya kawaida vibe ya familia ya Diamond Platnumz unaona ambavyo inakuwa. So kuhusu mahusiano ya Diamond Platnumz na pamoja na Zari, inawezekana yakawepo private ama yasiwepo kabisa, yote yanawezekana, kwa sababu mwisho wa siku yote kwa yote tunasema hakuna ambalo linashindikana chini ya jua au vipi? So inawezekana pia ikawepo Ama isiwepo, tuishi humo jamani. Lakini nimeona kuna watu mmeshaanza kujipa majibu kwamba inaonekana kama hawa jamaa wamerudisha hivi majeshi, lakini wanajaribu kuweka siri. Sasa hata kama wataweka siri, sidhani kama kuna ubaya wowote, kwa sababu Platnumz kama nilivyosema ameshapitia haya mahusiano ya kuweka vitu hadharani mara nyingi vya kimahusiano, na kuna vitu huenda ambavyo yeye kama yeye pia amejifunza. So kuna kila sababu ya yeye pia kutafuta namna au kuona kuna sababu au kuona kuna namna ambavyo ana feel happy akiwa kwenye private relationship. Sijui kama tunaelewana mwanangu. Hakikisha pia tomorrow unakuwa karibu na tinga nambari 1 ni JOWSIP. Tomorrow is another beautiful day.